Amini usiamini, wewe ndio hauna hela.
Kuna watu wana hela, wewe ndo hauna.
Ile 2017 hatukuona wote.
Tulikuwa wote. Tulikuwa wote.
Tulinyosha.
Level 6.
Za la kidanger ile. Ile ilikuwa balaa. Mimi ndo nilipata bahati ya kupangishwa nyumba na mwanamke.
Ah.
Oh!
Eh. Kweli vyuma vilikuwa vimekaa.
Jamani, mwaka umeanza na mifunguko fulani.
Na
Mifunguko fulani.
Mwaka kuongea ukweli.
watu wana confess.
Mlijua wapi Petit ashai kupangiwa nyumba na mshangazi?
Nilipangiwa hapo tanga napatiwa hela. Enda nalipa mwezi 6.
Unalelewa. Unalelewa. Sema tu ulikuwa unalelewa.
Ulikuwa unalelewa.
Nilisaidiwa.
Ulikuwa ndio kulelewa
Ulikuwa unalelewa.
Kwanza alinikopesha.
baba. Hapana bwana, hapana.
Ulilipa?
Petit.
Ulilipa?
Nilipa.
Sema, sikia nikwambie, kusaidiwa ndo kulelewa.
Uongo. Ndo kulelewa.
Alikuwa anakusaidia kupata vitu ambavyo ulikuwa huwezi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu au
Alikuwa amenipita miaka ndogo kama 6.
Hey!
Ila presence yake ezalaki lokola nga.
Na wale ambao wamegoma kukua.
Tulikuwa tunalingana hivi, uko naona. Kanipatia pale nikalipa. Sasa nimelipa chumba nalala chini.
Lazima uwe na
Sasa
Kwa hiyo alikuwekea kila kitu ndani.
akanipa hela nyingine.
Bas.
Nikaenda kufuatana na godoro, feni, ndoo, sufuria, mashuka mbili.
wapazia. Na wapazia.
Na pazia moko boy. Ilikuwa ghetto 60,000 hivi. Ndio naanza pale. Akaambia sasa ile ya kulipia chumba nimekupatia, ila hii na kukopesha siku ukipata, hata kama itakuwa mwezi wa Disemba, mwezi gani, ukipata utanipa.
Utani.
Sasa nimetoa mwenye ofisi hii, wazee, hata mkinipa collaboration sitopokea kwa sababu ataona.
Ah. Ah.
Na kweli hakuwahi kunisumbua ile hela vipi? Nilikuwa nikipata kazi kidogo nachukua napata ile 50 tu mpaka ile deni ilifanya kitu gani? Ilikata.
Na hivyo ulivyosema alikulipia kodi, ni alikulipia ya mwezi mmoja au ya miezi 6?
Miezi 6.
Mwezi 6.
Ah, 360,000.
Sina manyumba wanapokea.
Petit, wewe umelelewa rafiki yangu.
Alipatia
Unajua hii ndio headline ya leo itakuwa.
kwamba
Petit,
Nimewahi kulelewa mwaka 2017. Guys.
nilipiwa kodi na mwanamke.
Kevin,
Experience.
Sitapokea collaboration.
wewe. Toa shukrani kwa walezi wewe. Kevin, hapo unaandika hivi Petit, usiandike Petit, sema nimewahi unaweka picha yake pale Mbangala, afu unaandika nimewahi kulelewa mwaka 2017.
2017.
Chini unaandika pale mtangazaji wa kipindi cha The Bantu ahadisia mwaka 2017 wakati anapitia ugumu wa uchumi alipopata mama aliyempangia na kumlipia kodi na kumwekea kila kitu ndani kwa miezi 6.
Na.
Lakini Petit leo hataki kumpa mama shukrani. Why?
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 Petit, why?
Toa shukrani.
Ah.
Alafu sio mama, mbona alikuwa binti?
Amekupita miaka 6 baba.
Ti miaka 6 ni michache.
Hatuhitaji kuelezewa sana.
6.
Kakupita miaka 6.
Ah.
Petit, kwa hujai kumrudishia hela zake. Zile hela za kukopesha za
Amesema alikuwa anamtumia tumia elfu hamsini hamsini.
Mnataka mrudishie?
Si ndio amesema? Au?
yani sisi tunataka kumpa shukrani.
If yes, mnataka mrudishie.
Ah.
If not, kwamba nionekane
Naomba nikwambie. Mbona unaanza kuwa mkali Bobu? Usiwe mkali, usiwe mkali, usiwe mkali.
Ukweli unauma na ukimwambia moyo utauma.
Petit, sisi tunataka kukusaidia kusema shukrani.
Mliko yeba likambo nini wana?
Kwa sababu hapo ulipofika yeye ana mchango. Kwa sababu kipindi hicho inawezekana kama asingeamua kukusaidia na kukulea, inawezekana labda ungeingia ukaanza kufanya mambo ya ajabu, labda ungekuwa na madepression, labda ungeshafikia hatua
Ni kweli ana mchango.
Ndio.
mbaya na vitu kama hivyo.
Nilikuwa nakala nyumbani.
Nisikilize basi, mbona unataka tunaongelea vitu possible. Sisi tunataka utuambie umerudisha au hujarudisha.
Anawahi yani?
Ili kama haujarudisha basi tuseme shukrani zetu. Mimi na Sasha tutakusaidia kusema shukrani.
Ndio.
The Bantu, The Bantu.